Kwa majina anaitwa Feliciana Mpanda, ni kocha wa timu ya kamba wanawake na wanaume Maji Sports Club. Leo hii tumecheza mechi yetu asubuhi ya leo na Bodi ya Pamba. Na katika mchezo huo tumetoa draw. Katika mchezo huo wa leo tuliocheza dhidi ya Bodi ya Pamba tumepita, umetuwezesha sisi kupita na kuingia raundi ya pili ya mashindano. Katika kundi letu kulikuwa kuna timu nne. Tulikuwa na timu ya uchukuzi, sisi Wizara ya Maji, Bunge na Bodi ya Pamba. Katika mechi hizo tumeshinda mechi mbili, tumemfunga Bunge na tukamfunga Bodi ya Pamba kwa pointi 2, jumla tuna pointi 4. Na leo tumetoa draw, na maana tuna pointi 5 katika kundi letu. Na mshindi wa kwanza katika kundi ni Uchukuzi ambaye yeye ana pointi 6. Hivyo timu yetu ya Wizara ya Maji tumevuka na kwenda raundi ya pili ya mashindano. Timu yetu ya mashindano kwa upande wa wanaume, wao jana walicheza na walitoa draw. Draw ya jana ikakosa matunda ya kuwavusha kuingia raundi ya pili, lakini sisi tumeingia raundi ya pili. Kwa upande wa kamba wanaume tunasubiri pia maamuzi yatakayotolewa, kwa sababu wao katika mechi waliweza kushinda mechi moja, wakafungwa mechi, wakashinda mechi moja, wakatoa draw dhidi ya Waziri Mkuu Sela ambao ndio katika kundi wanaongoza, lakini wakafungwa pointi 1 na Bunge. Hivyo tunasubiri baada ya kupata taarifa ya maendeleo ya matokeo ya michezo hiyo ni kitu gani kitatokea. Lakini kwa upande wa wanawake tayari tumeshavuka na tunategemea kufanya vizuri katika mashindano yajayo.
Dakika itaisha. Ede. Maliza.
Kwa majina naitwa Rajabu Mashaka. Tupo kwenye mashindano ya Shimiwi, niko kwenye timu ya kuvuta kamba.
Ndio.
Ila kiukweli
Kwanza mchezo wa leo ulikuwaje bwana?
mchezo wa leo ulikuwa mzuri na ulikuwa mgumu sana, lakini tulifanikiwa kutoka sare na wapinzani wetu ambao tulicheza nao. Ila kitu ambacho mimi naweza kuwa na wasiwasi nacho, natakiwa viongozi wetu wakiangalie vizuri, ni aina ya ugawaji wa pointi. Mchezo ulivyoanza ulianza vizuri, lakini tulifanikiwa tukawashinda Rasi Simiyu. Baada ya kuwafunga Rasi Simiyu, mechi ya pili tukacheza na timu ya Bunge, wakatushinda mechi moja, mechi moja tukatoa nao sare. Lakini mechi iliyofuata
Ndio.
wapinzani wetu tukatoa nao sare pia ya kuvutana, kwa maana ya pointi 1-1.
Ndio.
Sasa wakati wa kuhesabu pointi unakuta Bunge anakuwa na pointi 3 na sisi tunakuwa na pointi 3 kama ambavyo wale wenzetu wanavyo, kama kweli zinakuwa zinatolewa pointi moja moja. Sasa inatakiwa hapa mtu aangaliwe yule ambaye amefungwa nyingi. Sisi na Bunge ambaye amefungwa Bunge amefungwa nyingi ni Bunge, lakini inaonekana Bunge ndio anakuwa amequalify. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa kugawana pointi hapa labda tupate ufafanuzi unaotosha kwamba mnapokuwa mmevutana wote, yani mnapokuwa hamna aliyevutwa, iwe hakuna pointi. Ikiwa ni hivyo basi tutakuwa hatuna doubt. Lakini ikitokea kama ikiwa mkuvutana ni pointi moja moja, basi hata sisi stahili qualify.
Mimi naitwa Wilfred Chileli, nimetoka Ruwasa Dodoma Jiji, nacheza mchezo wa kamba.
Kaa tu rafiki yangu, tuwe wengi hapa. Ndio. Natokea? Ndio.
Hapa kuna contradiction kutokana na matokeo ya jumla. Ni kwamba mchezo wa kwanza tulishindwa. Kuna mchezo mmoja tumeshindwa, tumevutwa mara mbili. Kuna mchezo mmoja baada ya kuwa tunacheza, hatua ya kwanza tulitoa draw, hatua ya pili tukavutwa, huo pia tukawa tumepoteza. Kuna mchezo ambao tumeshinda pointi 2, tumevuta huku na huku. Sasa contradiction inakuja ni kwamba sisi na Bunge tuna pointi zinazofanana, pointi 3.
Ndio.
Isipokuwa ukiangalia weakness ya timu ambayo imevutwa mara mbili, Bunge wamevutwa mara mbili, sisi tumevutwa mara moja. Kwa hiyo hapo katika mgawanyo wa pointi kidogo unaona kama kuna shida. Yaani tatizo kubwa liko katika mgawanyo wa pointi. Hatujaelewa, tunataka tufahamu, tupate ufafanuzi
Sawa, tutafuatilia.
jinsi ya mgawanyo wa pointi, kwa sababu tumesikia kwamba kama hii mechi yetu ya mwisho tumeicheza, tumemaliza dakika kwa vipindi viwili hakuna mshindi aliyopatikana. Sasa kwa maelezo tunasikia mchezo ukitokea hivyo ni kwamba pointi zile zinakuwa hamna anayegeni kitu chochote.
Umepotea.
Kwa hiyo hapo kidogo naona kama kuna shida, tunataka ufafanuzi zaidi.
Eric Urasa, natokea timu Maji.
Ndio.
Sisi tunachotaka tu ni ule ufafanuzi, kwa sababu huu mchezo wa kamba wanadai kwamba mnapovutana kama hamna aliyevutwa kwamba pale inakuwa ni 0-0. Mmoja wapo akikuvuta basi ndo atachukua point. Sasa tulichokuwa tunataka tu ni kwamba tupate ule ufafanuzi wa kuondoa hizi sintofahamu ili kila mchezaji aridhike.
Kwa jina naitwa Efron Sanga, ni mchumi, niko pale Ruwasa HQ, ni mchezaji wa kamba alafu vile ni kocha wa kamba.
Sasa kocha, umesikia malalamiko ya wachezaji wako kuhusiana na mchezo ambao umefanyika hapo, ambao ni mzunguko wa kwanza nadhani kama sikosei, na inasemekana tumetolewa.
Ndio, ndio, ilikuwa ni mzunguko kwanza. Ndio, ndio.
Hawaamini na waelewe. Hebu tupe maelezo kutokana na hizo changamoto ambazo wamezungumzia.
Kwenye mchezo ambao tumecheza kwenye raundi hii ya kwanza, kwenye makundi ambayo tulikuwa timu nne, ambapo kunakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza tulicheza na Simiyu ambapo tuliwavuta mechi pande zote mbili, na baada ya kuwavuta pande zote mbili, na maana tukawa na pointi 2 na magoli 2. Tulivyokwenda kwenda kucheza na Bunge, Bunge wakatuvuta moja na moja, tukatoshana nguvu. Kwa hiyo ina maana kwamba wao walikuwa na pointi 1 na goli 1, sisi tukatoka bila pointi na hakuna goli. Kwa wenzetu wakawa na pointi 3 na wakawa na pointi 1 kwa sababu wao walishavutwa na nani? Na watu na ile utumishi, si ndio? Sasa walivyovuta na utumishi, kwao kwetu wakapata goli 1 alafu na pointi 1. Walivyokuja Simiyu hawakuingia uwanjani. Na kwa sababu hawakuingia uwanjani walipewa magoli 2 na pointi 2. Kwa hiyo wakawa na jumla na magoli 3 na pointi 3. Sisi tulivyokuja kucheza na utumishi tukatoshana nguvu pande zote mbili, ambapo huku ilitoka draw na upande mwingine ikawa draw. Kwa hiyo tukagawana pointi moja kwa pointi moja. Kwa hiyo tukawa na pointi 3 na magoli 2.
Yeah.
Baada ya kuwa na pointi 2, walivyokuja kuangalia na Bunge, kwa sababu Bunge na Simiyu walikuwa wamecheza, hawajacheza, kwa wamepata pointi 2 na magoli 2, kwa hiyo wakawa na magoli 3 na pointi 3. Sisi tuna magoli 2 na pointi 2 na pointi 3. Kwa hiyo wametuzidi kwa goli 1. Kwa hiyo ndio maana wao wamepita, sisi hatujapita. Kwa hiyo ndio maana tumetolewa kwa namna hiyo kwa pointi.
Umeelewa mzee?
Nimemuelewa, lakini kitu ninachofahamu mimi, panapotokea ulinganifu wa namna hii, kwanza hatuangalii magoli, tunaangalia magoli, ni magoli ya kufunga basi sawa. Nimeelewa. Maana tunaangalia kufunga kwanza, alafu baadaye ndio ya kufungwa.
Ya kufungwa. Kwa hiyo goal difference wao wana plus 2, Tuna negative.
Wana plus mbili, sisi tuna negative. Bana, kunywa uji mzee.
Ah bana, mpe uji wake bana.
Asante.
Nashukuru bana.